Katika sekta ya maji napo hali ya upatikanaji wa maji katika kipindi hicho, sekta ya maji katika kipindi cha Muungano ilikuwa ni moja ya sekta ambazo hazikuwa na uwekezaji kabisa katika kipindi cha mkoloni. Ni maeneo makao makuu tu kwenye ofisi za wakuu wa wilaya pamoja na ofisi zao zile ndio walikuwa wanawekeza kuweka visima pamoja na vile visima vya asili. Hakukuwa na takwimu rasmi wakati tunaingia kwenye muungano juu ya huduma ya maji na mifumo ya mabomba, isipokuwa katika mji wa Vwawa ambako miaka 1958 serikali ya Uingereza iliweka mfumo wa maji kwa ajili ya makazi ya ofisi zake. Serikali ilianza kutekeleza miradi ya usambazaji wa maji vijijini mwaka 1971. Hadi kufikia mwaka 95 watu walikuwa wakipata huduma za maji katika wilaya ya Mbozi ilikuwa ni asilimia 31, Ileje asilimia 24. Hii ni kutokana na nguvu kubwa serikali kuelekeza katika kuboresha huduma za maji. Katika kipindi hicho sehemu kubwa ya visima vilikuwa vinachimbwa na watu kutoka miradi, ilikuwa imeandikwa miradi ya EU, miradi ya Danida, miradi ya ODA, miradi ya SIDA, miradi ya ICO. Lakini kwa kipindi kwa upande wa miji hadi kufikia mwaka 95 angalau mji wa Tunduma na Vwawa watu wake walikuwa na asilimia 53 walikuwa wakipata maji safi, lakini watu wa Ileje kwa maana ya mji wa Itumba walikuwa wanapata asilimia 62.6. Hata hivyo, mahitaji ya maji kwa sasa yanakadiriwa kuwa ni lita milioni 67 kwa mwaka. Ilikuwa ni mahitaji ya wastani wa lita 131,000 kwa siku maeneo ya vijijini na wastani wa lita 42,830 kwa siku kwa maeneo ya mjini. Hali ya upatikanaji wa maji kwa mwezi Disemba ni vijijini asilimia 74.8 na mijini kwa asilimia 50.4. Na katika eneo hili uwekezaji mkubwa unaendelea na mpaka sasa kuna miradi mikubwa sana inaendelea hapa Mbozi. Kuna mradi wa mto Mafungo ambao una gharama ya zaidi ya shilingi bilioni 7. Kuna mradi wa vijiji 38 Momba una gharama ya shilingi bilioni 7. Lakini tuna mradi mkubwa wa maji wa mto Momba ambapo wizara iko kwenye hatua za mwisho kabisa za katika kupata mkandarasi ili sasa maji yapatikane kwa wingi kwenye mto Momba kwa ajili ya kulisha halmashauri ya mji wa Tunduma pamoja na Vwawa pamoja na mji wa Mlowo kwa asilimia 100.